Katika mafunzo yaliyoandaliwa na idara ya fizikia kwa kuwapatia mafunzo ya kuwajengea uwezo na kufahamu umuhimu wa masomo ya sayansi kupitia mradi wa Future STEM Business Leader, Emmanuel Mgonja, mkurugenzi wa huduma za taasisi Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, kwa niaba ya mkurugenzi wa COSTECH amesema kuwa mafunzo hayo yamelenga kuwawezesha vijana wa sayansi kujifunza namna ya kubadilisha wazo kwenda kutatua changamoto katika jamii.
Mafunzo haya yanayofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yamelenga kuwawezesha wanasayansi vijana kujifunza namna ya kubadilisha wazo walionalo la kisayansi kwenda kwenye kitu ambacho kinaweza kikawa na manufaa kwenye jamii, kwa maana kwamba ya kitu ambacho kinaweza kikatatua changamoto iliyoko kwenye jamii. Lakini pia kupitia mafunzo haya hawa vijana watapata mbinu za namna ya kubadilisha sasa kile kitu ambacho wamekigundua kutoka kwenye science kikawa kitu fulani, kukiweka sasa kwenye biashara, ili sasa mwishoni wawe na kitu ambacho kinatatua changamoto kwenye jamii, lakini wakati huo huo kinaweza kikaingia kwenye biashara, kinaweza kikapata wateja, kikauzwa, na hii itawawezesha vijana pamoja na mambo mengine, lakini kupunguza changamoto ya ajira iliyopo sasa hivi. Kwa sababu baada ya mafunzo haya kuna vijana wengine ambao kwa kupata taarifa kwamba COSTECH pia ni taasisi ambayo inatoa uwezeshi wa wanasayansi kubuni na kuendeleza sayansi na teknolojia, basi tunatumaini tunaweza wengi wakapata pia nafasi ya kufika kwenye ofisi za COSTECH na kushauriwa kuhusu mambo haya ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
Mkuu wa idara ya fizikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Nuru Mliuka amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kufanya tafiti zenye tija kwa jamii, hivyo mradi huo utakuwa na tija.
Na shughuli za utafiti, lakini na huduma za jamii na huduma za ushauri wa kitaalamu. Lakini katika shughuli za utafiti na katika shughuli za huduma kwa jamii, kama ambavyo chuo kinatutaka sasa hivi, tunajaribu kufanya hizo shughuli ambazo zina athari moja kwa moja kwa jamii, ambapo zinaleta msaada kwa jamii, na hii ni mfano wa hiyo. Nafahamu kupitia kwa coordinator, sisi hapa tunatoa expertise yetu ya physics na ipo kubwa na pana, diverse kwa Kiingereza. Tunawashukuru wenzetu sasa wanasaidia sasa kutoa huko kwenye sayansi kupeleka sasa kwenye solutions. Sio tu iwe sayansi iliyokaa kwenye vitabu, lakini sasa tu solve, tutatue matatizo yetu ya jamii.
Meneja mradi wa Future STEM Business Leaders Joseph Nisepeko amesema kuwa mradi huo lengo lake ni kwa ajili ya kukuza na kujenga daraja kati ya sayansi na biashara kwa wanafunzi wa sekondari kidato cha 5 na 6 na kutatua changamoto zilizopo katika jamii.
Uko maalumu kwa ajili ya kukuza na kujenga daraja kati ya sayansi na biashara kwa wanafunzi wa sekondari wa kidato cha tano na cha sita. Mradi huu unaangalia zile sayansi zinazosomwa darasani kuzileta katika uhalisia ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zilizopo ndani ya jamii, lakini sio kuishia hapo, kuzileta kuwa mfano wa biashara. Kwa mfano, tuna wanafunzi wa mwaka jana ambao waliweza kushiriki ndani ya mradi huu, ambao waliweza kutengeneza mifumo mbalimbali kama mfano wa friji, lakini kupitia vyungu halisia na sayansi iliyokuwepo. Changamoto hii ilitokana kulingana na wafanyabiashara mbalimbali kama mama ntilie ambao hawana uwezo wa kukidhi vitu kama mafriji kuhifadhi katika daily uses, kwa mfano kutumia umeme mwingi, lakini vyungu vile vinaweza kuwasaidia kuhifadhi vitu vyao mbalimbali, na hapo tunaona changamoto imetatuliwa, lakini anapouza biashara imefanyika. Na wanafunzi hawa walikuwa ni kutoka Tambaza Sekondari, na mwaka huu wataenda kufanya internship kwa muda wa wiki 6 katika kiwanda cha Asas Nchini. Lakini pia tuna wanafunzi ambao wameweza kutengeneza mifumo mbalimbali, kwa mfano vifaa vya kufukuzia nzige katika mashamba. Badala ya kuua ama kutumia dawa kufukuza viumbe hai wale, ile frequency inayotumika inaweza kufukuza wale nzige, na maana kuna usalama kati ya viumbe hai, mashamba yanakuwa hayavamiwi, lakini sayansi imetumika, teknolojia imetumika, lakini anapouza kile kifaa biashara imefanyika. Tunaposema Tanzania ya viwanda, tunaanzia wapi? Teknolojia inaanzia hapa, viwanda vinaanzia hapa. Huwezi ukasema kesho unafungua kiwanda hakuna mwanasayansi anayeelewa, lakini hapa tunaleta uhalisia.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.